Alizaliwa mzima kama watoto wengine. Alipofikisha miezi 5 alianzisha dalili ya mwanzo ambayo watoto wengine wa sickle cell wanaipata. Alikuwa anavimba vidole humu kwenye joints. Akivimba hapa, sasa inategemea ile crisis, kama imetokea upande huu basi atavimba huku, kama imetokea upande huu atavimba huku. Nakumbuka alikuwa na mwaka mmoja na miezi kama 8 hivi, kama sio 6, 7, 8 hapo sikumbuki vizuri, ila nadhani 8. Aliugua sana. Yaani popote utakapomgusa anauma. Daktari alikuwa anamtibia alimzoea kwamba akija hospitali akamtibia siku 2, walau mtoto anatabasamu, anaonyesha nafuu. Yaani wakati huu umenikatalia, yaani kama vile mbona kila dawa ninayokupa haikunyanyui. Nikasali, nikamwambia Mungu, kama ndo wakati ambao unataka kumchukua mwanangu, basi naomba mchukue katika kumuondolea maumivu. Hivyo tu, nikaongea hivyo, nikakaa sasa, nikawa tu namwangalia. Wewe unaogopa wewe? Unaogopa watu? Kwa mimi kabla hata hawajafunga shule tayari mimi nilishapanga kwamba ataacha kwenda shule mpaka corona itakapoisha. B. Mbona unaandika ndogo ndogo? Kubwa. Futa, futa uanze upya. Ngumu, yani inakuwa ngumu sana. Wakati mwingine unakuwa unamsimamia, unajiuliza hivi saizi nipo namsimamia, kesho ikitokea mwanangu amepata corona, alafu naanza kujiuliza anapelekwa karantini kule, nani anaweza akamhudumia? Kwa hiyo wakati mwingine unaona kama vile sijui ufanyeje, yani uende ujifungie kwenye tanuru naye mpaka hata hiyo miezi 10 itakapoisha, ugonjwa kama uko nje ya tanuru au umeingia ndani au kwenye machimbo au wapi. Kwa hiyo imeaffect kwa kiasi kikubwa sana tu, wala yani kama ni asilimia tunaweza tukasema zaidi ya 80. Kwa mimi kama mimi mwenye mtoto mwenye sickle cell, kwanza sitaki kufikiria mtoto wangu atakufa. Japo tunaamini binadamu wote tutakwenda na watakuja wengine, ila sitaki kuamini kwamba hataishi Mungu alivyompangia eti kwa sababu ya sickle cell. Kama Mungu amempangia ataenda, basi ataenda kwa shida yoyote, sio lazima iwe sickle cell. Na kama ataenda kivyovyote vile atakavyo, njia atakayokuwa amepangiwa, sio kwa lazima iwe sickle cell. Kwa mimi sifikirii kwamba huyu itafika miaka fulani atapotea kwa ajili ya huu ugonjwa. Mimi naamini nitaishi naye, nitamuozesha, nitapata wajukuu, hata na vitukuu, mimi naamini nitapata.